Vuna Daily inakuletea mizawadi kama yote ndani ya kapu la mazawadi. Piga nyota 150 nyota 80 alama ya reli kuvuna Daily.
Tukiwa bado tuko hapa kwa mkuu wa mkoa wa Arusha akiwa anasikiliza pamoja na kutatua kero mbalimbali. Tumekutana na bibi ambaye anafahamika kwa jina la Delineva Eliamani ambaye sasa hivi ana umri wa miaka 67, na moja ya kero yake ni kwamba mume ambaye amezaa naye lakini pia ambaye ameshiriki naye kwenye kujenga lakini pia kuanzisha maisha amemkimbia na kwenda kuoa binti mwingine mdogo baada ya yeye kupata mali. Sasa amekuja hapa na amekuja na cheti cha ndoa, lakini pia amekuja kwa ajili ya malalamiko ili kumuomba mkuu wa mkoa aweze kumsaidia.
Jina langu mimi naitwa Delineva Eliamani Limo. Tuliishi naye kwa muda mrefu, alivyonioa akaenda kusoma udaktari, niko naye miaka 3. Kaenda kusoma diploma miaka 2 Dodoma, niko naye. Akaenda kusoma uongozi wa hospitali ya wilaya, niko naye miaka 2. Basi akaendelea kufanya kazi, akaendelea kufanya kazi. Alivyoona karibu anastaafu, kumbe anafanya kazi na huyo mwanamke aliyemuoa huko hospitali ya wilaya Tengeru. Baadaye akanifukuza, ndio akamleta nyumbani. Akanifukuza mimi na akamleta nyumbani. Alivyonifukuza nikamshtaki kwa ofisi ya kata. Nikaenda kanisani, kanisani akaitwa hajaja. Nikaenda ofisi ya kata, ofisi ya kata akaitwa kwa muda hataki kuja, akaja kuja. Nikashinda kesi. Akasema nampa talaka. Wazee wa kata wakamwambia sisi hatutoi talaka, nenda mahakama kuu. Ndio yeye hakutaka kwenda, mimi watu wakaniambia kashtaki mahakamani maana haeleweki huyu baba. Ndio nikaenda mahakamani, ndio akasema ananipa talaka. Mpaka leo hii hajanipa talaka. Hukumu ya mwisho akasema, hakimu akaniambia mama, nakupa room 2 kwenye ile selfu. Nikaishi na yeye na huyo mwanamke wake. Nikamwambia mimi siwezi kwenda kuishi na adui huko nyumba moja mheshimiwa. Akasema mheshimiwa akaniambia kama huwezi basi mama, mimi sina jinsi. Kabidi nikataa zile room 2, mpaka sasa hivi nazunguka kutafuta nyumba mtaani. Tulikuwa tumeanza na nyumba ya udongo room 3, tukajenga nyumba ya ng'ombe room 1, tukajenga jiko lililoungana na room ya kuku room 2, tukajenga duka hapo barabarani, tukaanza hiyo selfu. Hiyo selfu niliacha ikiwa kwenye lenta na bati tulikuwa tumesha nunua. Nimepangisha mtaani. Ni mama wa makamu tu. Maana ameshakaa naye miaka 6 hajazaa.
Na wewe una watoto naye?
Nina kijana mmoja. Ni cheti changu cha ndoa tuliofunga na huyo baba. Ndio.
Na wewe mume wako alikuwa anafanya kazi wapi?
Daktari hospitali ya wilaya Tengeru. Ninaomba mheshimiwa nisaidie nirudi nyumbani kwangu na uzee nitaenda kuhangaika wapi? Amtoe ile hawara wake ndani, akamtafutie kwingine, asikae karibu na mimi maana ameshakuwa adui. Alimuoa 2017, alimuoa 2017 mwezi wa 6 tarehe 30. Mwezi mwaka ujao 2018 akapata kiinua mgongo. Ameanza tu vurugu, akaanza kugombana na mimi kila siku, akija anagombana na mimi, akaona siondoki. Siku ya mwisho akaja akafunga nyumba, akamwaga na mboga, alikuta nimekatakata hapo nje kila kitu akaishia.